Good morning everybody. Leo ni Jumanne ya tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka ni 2023. Siku moja tu imebakia kuhitimisha mwezi huu wa 5 tangu mwaka 2023 umeingia ni mwezi wa 5 na tarehe 30 huu wa 5 mwaka 2023. Yasemavyo magazeti katika dawati letu la michezo kupitia chaneli yako ya Maira Online TV, tumedhamiria kukujuza yanayojiri katika michezo siku na wakati na muda wowote, kila ambalo linatukia kuhusiana na michezo, nani kashuka, nani kapanda, nani ameporomoka katika ligi ya kwao. Hii hapa Maira Online TV ipo kwa ajili ya wewe. Cha msingi tu hapo chini bonyeza neno subscribe, kisha mbele ya neno subscribe washa ile alama ya kengele mbele ya neno subscribe. Fanya hivyo manake utakuwa wa kwanza kupata notification ama taarifa muda na wakati wowote kwenye device yako yoyote ambayo inakuongoza wewe kuingia katika YouTube ama mitandao ya kijamii. Mimi ni Miraji, tulisukume gurudumu hili hapa dakika chache tu tuyaangaze yaliyojiri katika michezo duniani kote. Tunaanza na klabu ya Tottenham. Tottenham wanasema wamedhamiria kuzima majaribio ya Manchester United ya kukataa kumsajili mshambuliaji wa England Harry Kane mwenye umri wa miaka 29 msimu huu wa joto, huku mwenyekiti wa Spurs Daniel Levy akigoma kumuuza Kane kwa timu pinzani ya ligi kuu England, linaandika gazeti la Milo linaloandika habari za michezo nchini England. Erik ten Hag ana imani kuwa anaweza kumshawishi kiungo wakati wa Chelsea Mason Mount mwenye umri wa miaka 24 ajiunge na Manchester, mashetani hao wekundu wa jijini London, kama sehemu ya maboresho ya kikosi chake chenye usajili wa majira ya joto. The Telegram, gazeti hilo la michezo ndilo linaloandika habari hiyo, lakini pia kuna habari inasema Bayern Munich wako tayari kulipa pauni milioni 95 kumnunua kiungo wakati wa West Ham na England Declan Rice, huku timu hiyo ya Ujerumani ikiwa na nia ya kuipiku Arsenal katika kuinasa saini ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24, gazeti la Milo linaloandika habari hiyo ya michezo. Lakini PSG Paris Saint-Germain wana nia ya kutaka kumnunua kiungo wakati wa Arsenal na Norway Martin Odegaard mwenye umri wa miaka 24, The Mail linaandika habari hiyo. Lakini pia kuna habari nyingine tena hapa ya Tottenham. Newcastle na Arsenal ni miongoni mwa vilabu vya ligi kuu ya England vinavyomtaka James Maddison wa Leicester City. Kiungo huyo wakati wa England mwenye umri wa miaka 26 anaweza kununuliwa na kwa takribani euro milioni 40. Gazeti la Milo linaandika habari hiyo ya michezo kutoka huko nchini Uingereza. Lakini Crystal Palace wamemtafuta mkufunzi wa zamani wa Chelsea na Brighton Graham Potter kuziba nafasi ya kocha hiyo wazi, huku Nice pia ikimtaka Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 48. Forte Mercato inaandika habari hiyo ya michezo inayotokea huko nchini Uingereza. Lakini Liverpool, majogoo wa jiji la London, wamekataa ofa ya kudumu ya uhamisho kutoka nje ya nchi kwa kiungo mshambuliaji wa Ureno chini ya umri wa miaka 21 Fabio Carvalho, huku klabu hiyo ya Merseyside ikifikia kumtoa kwa mkopo tu mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 pekee. Athletic, gazeti la michezo la huko nchini linaandika habari hiyo. Lakini West Ham wanaongoza katika kinyang'anyiro cha kumnunua James Ward-Prowse, huku Southampton wakisema thamani ya kiungo huyo wa kati ya England mwenye umri wa miaka 28 ni pauni milioni 40. The Sun inaandika habari hiyo kwa kina kabisa. Lakini Newcastle United wana imani kuwa kiungo wakati wa Brazil Bruno Guimaraes mwenye umri wa miaka 25 atasaini kandarasi mpya huko St James Park licha ya kutakiwa na Barcelona. Hii ni habari ambayo imetoka ndani ya dakika 2 zilizopita kutoka magazeti ya nchini humo.
Ikieleza habari hiyo ya kimichezo kwa kina kabisa. Lakini mshambuliaji wa Brazil Roberto Firmino mwenye umri wa miaka 31 bado anaingia kwenye headline, ambaye ataondoka Liverpool msimu huu wa joto. Anasubiri kuona kama anafaa kwenye mipango ya Real Madrid kabla ya kuchukua uamuzi wa kuhamia Hispania. The Mail linaandika habari hiyo. Lakini kocha wa Barcelona Xavi amekiri kuwa yuko kwenye mazungumzo na mshambuliaji wa Argentina na Paris Saint-Germain Lionel Messi mwenye umri wa miaka 35 kuhusu kurejea Camp Nou msimu wa joto. Standard linaandika habari hiyo kutoka nchini kwa Uhispania. Lakini Everton inamtaka mshambuliaji wa Mali El Bilal Toure mwenye umri wa miaka 21 baada ya kurejea kwenye kikosi cha kwanza cha Almeria siku ya Jumapili. Mail linaandika hiyo. Lakini Chelsea wameanzisha mazungumzo kuhusu mpango wa kumsajili kiungo wa kati wa Uruguay na Sports B Manuel Ugarte mwenye umri wa miaka 22. Tumalizie na habari hii hapa kutoka Crystal Palace. Wanafikiria kumchukua kwa mkopo kiungo wakati wa Chelsea na England chini ya umri wa miaka 19 Lewis Hall mwenye umri wa miaka 18. Hilo ni gazeti la The Mail ambalo linaandika habari hiyo kwa kina kabisa kuhusiana na Crystal Palace na kiungo huyo wa Chelsea mwenye umri wa miaka 19. Haya ndiyo yaliyotufikia katika dawati letu la michezo asubuhi hii. Yaani habari hizi ni mpya kabisa asubuhi hii leo Jumanne tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka ni 2023. Chini ya hii video nikukumbushe tu kuna neno subscribe. Mbele ya neno subscribe kuna icon ama bell icon, washa ile kuwa kwanza kupata notification kwa kila tunapo-upload video na habari mpya. Usiache tu kuhabarika kupitia Maira Online TV, channel yako ya kijanja kabisa. Mimi ni Miraji, hadi wakati mwingine niseme tu bye bye. Mchezo kwa afya.